Naomba nizungumze na nyinyi kidogo kuhusu swala lazima la utatuzi wa malalamiko na migogoro. Nianze kwa kusema tunatambua kwamba vyama vya ushirika nchini kwa kiasi kikubwa vinachangia maendeleo ya jamii pale ambapo vinafanya kazi vizuri na pale ambapo vinazingatia sheria, taratibu na miongozo iliyowekwa kuvisimamia. Lakini kumekuwa na changamoto kadhaa katika baadhi ya vyama vya ushirika kutumia muda mrefu katika utatuzi wa migogoro na kusababisha kurudisha nyuma maendeleo ya vyama vyao vya ushirika. Migogoro na malalamiko imekuwa chanzo kikubwa cha urudishaji nyuma wa maendeleo kwenye vyama vya ushirika kutokana na vyama kutumia muda mwingi na rasilimali nyingi katika kusuluhisha migogoro. Lakini ukweli kwamba chanzo kikubwa kimekuwa ni viongozi, watendaji na baadhi ya wanachama kutozingatia sheria, kutozingatia kanuni na taratibu zinazotumika katika kusimamia uendeshaji wa vyama vya ushirika. Kama alivyokuwa anazungumza ndugu yangu aliyetangulia, bila kuwa na miongozo, bila kuwa na maelekezo sahihi, mnaweza kujikuta mnafanya jambo mkifikiri liko sahihi, lakini baadaye likageuka kwamba ni mazoea na sio utaratibu. Utaratibu sahihi ni ule ambaye uko katika nini? Uko katika maandishi na umeridhiwa na kila mtu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba migogoro pia ina faida. Hivi inaweza kuwa kweli eh? Ni sawasawa na ule msemo wa kusema ngoja inyeshe tujue panapovuja, si ndio jamani? Wakati mwingine mnaweza msijue hamko sawa mpaka mpate mgogoro. Lakini mgogoro maana yake nini? Kwa tafsiri ya haraka haraka bila kuwachosha, tunapozungumza kuhusu mgogoro tunazungumzia mgongano unaotokea baina ya watu baada ya kutofautiana mawazo, kutofautiana mitazamo, namna ya uwajibikaji, pamoja na mambo mengine yanaweza kusababisha kutokuelewana baina ya pande mbili au zaidi kuhusu jambo ambalo wana interest nalo kwa pamoja. Sasa kinachotokea ni kwamba kila mtu anajaribu kuepusha madhara ama kwa upande wake au kwa upande wa jamii, lakini yote kwa yote tunachokizungumza hapa ni kwamba jamii yoyote haiwezi kukaa bila kupishana au kutofautiana mawazo, fikra na kadhalika. Jambo la maana ni namna gani ambavyo tunashughulikia hii migogoro inavyokuwepo. Zamani sana, kama miaka 5 au 6 iliyopita, niliwahi kujikuta katikati ya mgogoro wa ndoa wa watu fulani wawili ambao walikuwa rafiki zangu. Sasa walivyokuja ni watu wazima sana, wanabishana bishana kuhusu jambo fulani ambalo si zuri sana, lakini mimi nilichokifanya nilisuluhisha kwa sentensi mbili tu. Niliwauliza, nani kati yenu yuko tayari kumwacha mwenzake? Hilo tu. Nikamwangalia, nikaanza na mama mwenye nyumba, uko tayari kumwacha mumeo? Akasema hapana. Nikarudi kwa bwana mkubwa, uko tayari kumwacha mkeo? Akasema hapana. Kama si rudini nyumbani mkaendelee kuishi. Sijui kama mmenielewa nilichokifanya. Ni kujaribu kutafuta mgongano wao wa fikra uko wapi, kusudi wajue jambo la muhimu zaidi ni lipi. Ni hiyo tofauti inayowagombanisha au ni uwepo wao, si ndio jamani? Kwa hata vyama vya ushirika ni hivyo hivyo. Tunataka kubishana na kugombana kuhusu kitu gani na madhara yake yatakuwa yapi ikiwa huo mgongano tuliokuwa nao mwisho wa siku utaua hiyo taasisi. Kwa kupima lile dhumuni kubwa lina uzito kiasi gani ukilinganisha na haya makando kando ambayo tunayo, si ndio jamani? Kwa tunapozungumza kuhusu migogoro tutambue kwamba itakuwepo, ilikuwepo, na hata sisi tutakapoacha. Unajua unaweza kuwa na mgongano na mtu bila wewe kujua eh? Yaani kuna mtu anasema tu fulani mimi simpendi, si ndio? Kwa nini anakuambia simpendi tu? Na kuna wengine siku wanasema sio damu yangu, damu zetu hazipatani. Si ndio? Mwingine anasema mashetani yake na ya kwangu hayakubaliani kabisa. Kwa hiyo migongano ipo, si ndio jamani? Sasa ili kuondoa ushughulikiaji wa migogoro kwa kutumia mawazo, kutumia fikra, kutumia tu uzoefu, basi tuwe na utaratibu tuliojiwekea kama chama unaotuelekeza nini tufanye ikiwa mgogoro umetokea. Si ndio jamani?
Kuna migongano, lakini kuna malalamiko. Malalamiko ni kile kitendo cha mwanachama kuonyesha hali ya kutoridhishwa na huduma inayotolewa na chama cha ushirika, wasimamizi na wadau wengine wa ushirika, hivyo kuamua kutoa taarifa ya kutoridhishwa na huduma iliyotolewa kwa matarajio kuwa marekebisho yatafanyika juu ya huduma hiyo. Jana niliwaambia kwamba kabla hatujafika kwenye migogoro, hivi vitu huwa vinaanzia kwenye nafsi ya mtu, si ndio? Nafsi ya mtu anaanza kimya kimya, yeye na nafsi yake tunaita kunungunika, si ndio? Bila kufunua mdomo, lakini yeye anaongea. Unajua kila mtu anaongea na nafsi yake, si ndio? Kila mtu, wengine wanaongea hata kwa sauti, wengine wanaongea kimya kimya, wengine wanaenda mbali wanaota, si ndio? Lakini ile unavyojiuliza, hivi kwa nini hiki kitu kinatokea? Sasa ukiwa katika hali ya kukaa kimya ukawa unaongea na akili yako, hayo ni manunguniko. Lakini ukitoka ukajieleza kwenye mamlaka husika, kwenye taasisi husika, unasema ngoja nilifikishe jambo hili kwa muhusika fulani, hapo yanaitwa malalamiko. Sasa yanaitwa malalamiko kwa sababu unatarajia huyu uliyemwambia hilo jambo atalipatia ufumbuzi, si ndio? Sasa ufumbuzi ukipatikana, hilo swala linaishia hapo. Lakini kama ufumbuzi haujapatikana, maanake utaanza kukusanya pia malalamiko ya watu wengine pia. Kundi linakuwa kubwa linalolalamika. Kundi linalolalamika likiwa kubwa, tunahama sasa kwenye malalamiko, tunahamia kwenye nini? Kwenye migogoro. Tunaelewana ndugu zangu? Katika kuangalia namna ya kushughulikia migogoro na malalamiko, inawezekana tukahitaji kuwa na mwongozo kama ambavyo kaka Emmanuel ametuambia hapa, na kama ambavyo umeona mmoja ya miongozo ambayo tume inatoa ni mwongozo wa utatuzi wa malalamiko na migogoro. Lengo la kuwa na mwongozo ni kuweka utaratibu utakaosaidia katika kutatua migogoro ya vyama vya ushirika kwa ufanisi, kwa kuzingatia matakwa ya sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika na sheria nyingine za nchi. Wakati mwingine tunagombana kuhusu ushirika, lakini kwa swala ambalo haliko ndani ya sheria ya ushirika, pengine inahusu sheria nyingine, si ndio jamani? Tumeona hapa tunazungumza kuhusu kodi, tunazungumza kuhusu rushwa, tunazungumza kuhusu kahawa hapa. Wenzetu hao wametuonyesha kahawa, lakini ukipotea kwenye 18 zao ukavunja sheria zao utajikuta katika matatizo pia, si ndio? Kwa hiyo tujiweke katika mazingira ambapo chochote kikitokea tunajua mahali pa kuanzia. Kwa hiyo huu mwongozo utawezesha wanachama, viongozi na watendaji kufahamu kwanza viashiria na vyanzo vya mgogoro kwenye vyama vya ushirika. Kila mtu, kila chama kwenye mazingira yake kinajua nikifanya jambo hili tu au jambo hili kitokea tu, hawa watu wote wataamkia nyumbani kwangu hapa. Kuna mikoa mingine watu ni wakali, ni wakorofi kweli kweli. Kuna mkoa ambapo najua nilishuhudia nyumba ya mwenyekiti wa bodi inachomwa moto na wanachama. Kuna mahali nilishuhudia wanachama wamesimamia mnada godown lao liuzwe, kwa sababu wamefika mahali wamefanya nini? Wamekereka mpaka wamefika mwisho. Kwa hiyo tunaweka hii kusudi tusaidie kwanza kutambua viashiria na vyanzo vya migogoro kwenye vyama vya ushirika. Lakini pili, kuelewa nafasi ya kila mmoja katika kuzuia migogoro isitokee na kuchangia katika utatuzi wa migogoro. Lakini cha tatu, kuwezesha wanachama, viongozi na watendaji kwenye vyama vya ushirika kufahamu utaratibu wa utatuzi wa migogoro katika ngazi ya vyama vyao na kufahamu ngazi mbalimbali za utatuzi. Ukiingia kwenye ule mwongozo uliotolewa na tume, utakuta kuna maelekezo ya ngazi tofauti tofauti. Inaanzia kwenye ngazi ya chama, kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye ngazi ya tume na ngazi nyingine zinazoendelea. Kwa sababu inafika mahali kama jambo lenyewe linaenda kwenye mamlaka nyingine, unaweza kujikuta umefika mpaka mahakamani. Kwa sababu kwa mfano kwa upande wa SACCOS kusoma sheria ya huduma ndogo za fedha na kanuni zake, ile sheria inatoa nafasi ya mtu ambaye anaamini hajatendewa haki kukata rufaa mpaka mahakamani. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kujua kazi yetu ambayo tunayo ni kupitia huo mwongozo jinsi ulivyo, alafu kutafuta vitu gani tunatakiwa tuvifanye katika ngazi yetu kama chama kusudi tuwe na maelekezo mazuri ya kushughulikia migogoro yetu. Na nitakachokifanya hapa ni kujaribu kutaja vile vitu ambavyo vinatuhusu sisi kama vyama vya ushirika kushughulikia changamoto ambazo tunazo. Sasa ukiangalia dhana nzima ya migogoro na viashiria vyake, utakuta kwamba katika jamii migogoro ni jambo la kiasili kutokana na familia zetu, kutoka katika jamii tofauti tofauti zenye tabia, mitizamo na matakwa yasiyofanana. Chama cha ushirika chenye watu 20, 30, 50, si ndio? Kila mtu katoka katika malezi na makuzi tofauti. Namna tu tunavyoitikiana, si ndio? Tuangalieni tuliosimama kwenye hii podium toka asubuhi mpaka sasa hivi, si ndio? Unaweza ukagundua umepata tabia tofauti tofauti ngapi mpaka hapo, si ndio jamani? Sasa fikiria ukituweka kwenye kundi moja sisi tu tuliosimama kwenye podium leo, huwezi kutegemea kuwepo mgogoro wa aina yoyote. Ni wazi mgogoro unaweza ukatokea kwa sababu tunatoka katika mazingira tofauti ya kimakuzi, mazoea, tabia, mitizamo na matakwa yasiyofanana. Jana niliposti kwenye grupu fulani nikatania kwamba naenda kutafuta kitimoto. Kidogo ni remove kwenye grupu. Kwa sababu kuna mwingine aliandika pale astaghfirullah. Ni makuzi, si ndio? Ni imani ya mtu, si ndio? Kwa hiyo vitu tofauti lazima vilete mgongano. Lakini wakati mwingine migogoro huonyesha kunyimwa au kudhulumiwa hadhi au hitaji fulani kwa mujibu wa makubaliano na uanzishwaji wa chama cha ushirika. Kila mtu anapojiunga na chama cha ushirika anayo matarajio, si ndio jamani? Ana matarajio, ana ndoto zake, ana vitu ambavyo anategemea avipate kwenye chama. Sasa akiona havipati au akaona wengine wanavipata yeye havipati, ukarudi kule kwenye masharti yetu yanazungumza haki na wajibu wa mwanachama, akaona kwenye haki zile anayo haki ya kupewa huduma na chama, si ndio? Lakini anaona hiyo haki haifiki, tayari tunatengeneza mazingira ya kuwepo kwa mgogoro, au sio jamani? Kwa hiyo ni matarajio ya kila mwanachama anayejiunga kwenye chama cha ushirika kuwa atapata huduma zinazostahili kwa viwango ambavyo vinavyokusudiwa kulingana na madhumuni ya uanzishaji wake. Lakini pia huduma hizo zinapokosekana au kupatikana kwa viwango duni, migogoro hutokea. Tujitahidi tusitoe huduma chini ya viwango ambavyo wanachama wetu wanavitarajia. Kuna wakati wajumbe tunakuwa waoga mno kufanya mambo mazuri tukidhani yatawakera wanachama. Matokeo yake tunatengeneza mazingira ya kuonekana tuko chini mno ya viwango ambavyo mtu anatarajia vitokee. Siku moja tuko Morogoro pale tunafundishana na watu wa SACCOS. Tunazungumza kuhusu ulinzi wa mali za chama. Pale pale kwenye ukumbi, ng'ambo ya pili ya barabara kuna SACCOS. Sasa pembeni ya SACCOS kuna duka linatoa huduma za kifedha, miamala hii Vodacom, Tigo na nini. Sasa ukitizama mazingira zile ofisi mbili, nikawachali nikawauliza kama wewe ungekuwa ni mtu wa kawaida unapita, kwa muonekano wa hizi ofisi mbili, wewe ungeingia ipi? Yaani kila mtu alisema ningeenda huko kwenye M-Pesa na Tigo Pesa na nini. Kwa nini unaposema kwamba utatengeneza mazingira rahisi na salama ya kutunza fedha zako, lakini hii ofisi ya SACCOS haina hata grili mlangoni, una uhakika gani juu ya usalama wa pesa yako? Kwa lazima tutengeneze mazingira ambayo yatamfanya mtu hata asigombane na nafsi yake, mtu asijilaumu, kwa sababu wakati mwingine kujiunga kwenye vyama linaweza kuwa ni swala la kifamilia zaidi kuliko swala la mtu, si ndio? Tumejadiliana kama familia tujiunge kwenye chama, alafu kuna mwingine anabisha, na wakati mwingine anasema haya, ingieni tuone. Mkiingia kule mambo yakienda ndivyo sivyo, anachosema ni nini? Si niliwaambia. Sasa hawa watakaowaambia si niliwaambia, wakitoka hapo break yao ya kwanza ni wapi? Kutengeneza mgogoro. Kwa matarajio ya wanachama wetu ni kitu cha muhimu sana kukiangalia kusudi tusipate migogoro. Naomba niwapitishe kwa haraka kuhusu vitu ambavyo tunafikiria kama vyanzo vya migogoro. Moja, viongozi, wanachama na watendaji kushindwa kutimiza wajibu wao. Unafika kwenye ofisi ya chama unataka upate huduma, lakini unamkuta mtu aliyopo pale hana utayari au uwezo wa kukuhudumia. Kuna mahali unaenda alafu unaambiwa hebu msubiri mwenyewe aje. Unakuta labda meneja hayupo, waliobakia hawawezi kutoa huduma.
Sasa ikifika katika hatua hiyo, ukiwa na watu kwenye ofisi ambao hawajui wajibu wao au hawawezi kutimiza wajibu wao, inakuwa changamoto sana. Hizi simu za mkononi wakati mwingine zinatupa changamoto kubwa sana. Mtu anaweza akawa ameinamia simu mpaka mtu anaingia mpaka anatoka, hajashtuka kama kuna mtu kaingia. Kwa hiyo zile huduma bora kwa mteja ni jambo la muhimu sana kuliangalia kusudi utendaji na huduma unazotoa kwa wanachama wetu zisipate vikwazo. Lakini chanzo cha pili ni kutozingatiwa kwa taratibu za uingiaji wa mikataba. Wakati mwingine tunaingia makubaliano na mikataba kienyeji sana, bila kupima athari za hiyo mikataba, bila kupima matokeo na namna gani chama chako kitaathirika na hiyo mikataba. Kwa mfano, mimi napofundisha watu kuhusu masuala ya mikopo, na hasa napozungumza na wakopaji, huwa nawaambia ukiona umekopa mkopo ambao marejesho yake yatachukua zaidi ya 20% ya kipato chako kwa mwezi, utaishi kwa taabu sana. Kwa sababu usijifikirie wewe tu kwamba ndio unayedaiwa. Ukiwa mkuu wa familia, 20% au 30% nenda kulipa deni, lazima familia itaathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tayari utakuwa umetengeneza mgogoro kwenye familia. Familia ikikubana itabidi upunguze kupeleka asilimia ile 20 uweke 10, utatengeneza mgogoro na chama, si ndio? Kwa hiyo tusiingie kwenye mikataba bila kutathmini athari yake. Tupate ushauri wakati mwingine wa wataalamu wa mikataba na sheria kabla tujaingia huko. Kuna vyama vinashindwa kuhudumia wanachama kwa sababu ya mikataba walioingia kizembe sana. Kuna wakati fulani nilikuta kuna vyama vilikuwa vinakopeshwa kwa fedha za kigeni. Mkopo unatolewa kwa US dollars. Sasa fluctuation ya dola inaifanya ule mkopo mnalipa kama mnaona hamlipi hivi, si ndio? Kwa sababu kila bei ya dola ikipanda, si ndio? Nyinyi deni linafanya nini? Linapanda, si ndio? Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo tuwe makini nini ambacho tunakiingia katika mikataba. Kuna watu wameingia kwenye mikataba ya ujenzi wa majengo, kuboresha ofisi, kiwango ambacho kimeathiri sasa huduma kwa wanachama. Kuna watu tunatafuta elimu, tunatafuta nini, lakini kwa gharama kubwa ambayo baadaye inakuja kuathiri uendeshaji wa taasisi zetu. Lakini kitu cha tatu ni kutorejesha mikopo kwa wakati katika taasisi za fedha ambao zinavikopesha vyama vya ushirika, mfano katika benki mbalimbali. Ukishafika mahali unakutana na Jikuze, si ndio? Ukutana na Jikuze amekuja ametumwa na benki kuja kukusanya mkopo wake ambao umekwama kwenye SACCOS yenu. Kinachotokea ni nini? Si ni mshike mshike, si ndio? Maana mmemwona Jikuze mwenyewe alivyo, si ndio? Sasa ndio amekuja kukusanya deni ambao unadaiwa. Sasa wakati mwingine kama ushirikishwaji haukufanyika vizuri kwa wanachama, unaweza kujikuta kuwa na wakati mgumu. Lakini sababu nyingine au chanzo kingine ni ubadhirifu wa mali za chama. Wanaotajwa kufanya ubadhirifu wa mali za chama ni sisi ambao tuko humu ndani, si ndio jamani? Ni sisi ndio ambao tunatuhumiwa. Na mimi niwaambie viongozi mlioko humu, watu wanaokushawishi ugombee kabla hujachaguliwa wanakuita mwenzao, wanakuita mpenda maendeleo, wanakuita mpenda mapinduzi, mwana mapinduzi, si ndio? Lakini the moment umechaguliwa, wewe ni mwizi. Sio kama mnanielewa ninachosema eh? Na ndio sababu wengine huwa mnaambiwa tumekupa sasa na wewe ufanye nini? Huwa mnaambiwa tumekupa na wewe ufanye nini? Ule, si ndio? Ambayo maana yake ni nini? Tumekupa nafasi na wewe utuibie. Sasa ukiitumia vibaya hiyo kauli, unaishia kwenye kuwa mbadhirifu. Sio kama mnanielewa ninachosema. Yaani wale waliokushangilia wakati unachaguliwa, wengi huwa wana sababu nyuma, si ndio? Na kwa hiyo usipoangalia wewe unaitwa majina mengine tofauti na yale ya kishujaa uliopewa wakati unagombea. Lakini tatizo jingine au chanzo kingine ni ushirika wenyewe kutosimamiwa ipasavyo. Tuna baadhi ya viongozi wako legelege mno. Wako legelege mno. Yaani wakiguswa kidogo tu tayari mavibrate hapo. Wakati mwingine tunachangishwa michango mingine ya hatari ambayo unaona kabisa hii inakaaje?
Nimekwenda mahali nimekuta klabu ya mpira imechangiwa mamilioni ya fedha ambayo mwanachama hajawahi kugusa hata robo ya kiasi ambacho kimechangwa kwa ajili ya timu ya mpira. Sio kama mnanielewa eh? Kwa hiyo lazima tuangalie, tunahitaji kuwa na uwezo wa kusimamia ipasavyo vyama vyetu. Kusimamia vyama vyetu kuna maana kubwa mbili. Moja ni kujua nini unachopaswa kukifanya. Si ndio jamani? Lazima ujue unapaswa kufanya kitu gani. Lakini cha pili ni uwezo wa kulinda maslahi ya chama chako dhidi ya mtu mwingine yeyote. Tunaelewana jamani? Hasa ukishindwa hivyo viwili lazima utakiuka taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku utaishia kuwakwaza wanachama wako. Lakini chanzo kingine ni huduma duni zinazotolewa na baadhi ya vyama vya ushirika kama ambavyo nilizungumza mwanzoni. Lakini chanzo kingine ni ukosefu wa elimu. Elimu, elimu, elimu. Migogoro mingi sana ukiichunguza utakuta wanachama hawajui nini kiko kwenye vyama vyao. Watu wanakuwa na ndoto kubwa zilizo nje ya uwezo na mamlaka ya vyama vyao. Tutoe nafasi wanachama waelimishwe, waelewe nini cha kufanya. Viongozi wengine hata hawajui kwa nini wanaingia kwenye uongozi. Mwaka fulani nilikupata fursa ya kufundisha bodi mpya inayoanza. Nikawa nauliza mmoja mmoja, hivi kwa nini wewe umeomba na ukagombea kuwa kiongozi wa chama? Kila mtu akajikanyaga, lakini mmoja akasema ngoja mimi niwe mkweli. Mimi niliambiwa nitakapogombea nikishinda, siku ya makabidhiano nitapewa shilingi milioni 7. Unanielewa eh? Huyo ni mwanachama alafu wa siku nyingi, lakini eti kashawishiwa akiambiwa kwamba siku ya makabidhiano anapewa milioni 7. Yaani hata akiba zake hazifiki hicho kiasi. Sasa nikamuuliza, unategemea hizo pesa upewe na nani? Akasema meneja ndio majukumu yake hayo. Ni mtu unaingia kwenye jambo ambalo fai nini hulielewi. Tutafute maelezo sahihi, tulielimishwe kuhusu nini ambacho tunakitafuta. Tuna watendaji pia ambao hawajui majukumu yao kwa kweli. Sikatai, mtu anaweza akaanza akiwa hajui, lakini mwisho wa siku kama ana bidii ya kujiendeleza, si ndio? Atafika mahali ataelewa. Mimi nawafahamu wazee wenzangu wa zamani ambao hawajui debit na credit, lakini wanajua kwamba hela kama inaingia iingie upande wa huku, kama inatolewa itolewe upande wa huku, si ndio jamani? Ni mtu ambavyo unajiendeleza ndivyo ambavyo utapata uwezo wa kuelewa. Kwa hiyo tusiishie tu kwenye kuvimba kwa sababu tumeitwa wajumbe, lakini tutengeneze CV zetu zifanane na nafasi tunazozishikilia. Lakini mgongano mwingine pia unatokana na mwingiliano wa majukumu. Kuna mwingiliano wakati mwingine unatokea, wajumbe wa bodi wanataka wafanye majukumu ya management, watendaji wanataka wachukue majukumu ya bodi. Hivyo tunavutana katika kugombea hizi nafasi, matokeo yake tunaishia ugomvi binafsi unaenda kuathiri shughuli za nini? Za chama. Nilienda mahali ambako ilibidi tumuondoe manager na tumuondoe mwenyekiti na makamu wake, kwa sababu ilifika mahali wanavimbishana sasa kifua, kwa namna ambayo hata ile bodi ulikuwa ukiiangalia imeshagawanyika vipande viwili. Kuna upande mmoja unamuunga mkono mwenyekiti, upande mwingine unamuunga mkono makamu. Sasa mambo hayaendi. Jambo likianzia upande wa huku, ujue litapingwa na upande wa huku, hata kama hakuna hoja. Sasa ukisoma kwenye sheria jedwali la pili, kila mtu ameainishwa na majukumu yake, na imekataza kabisa sisi wajumbe wa bodi kuingilia majukumu ya nini? Ya kiutendaji. Si ndio jamani? Tuwape nafasi watendaji, tupate watendaji wazuri, tuwape nafasi ya kutimiza wajibu wao, na kisha tuwahukumu kutokana na matokeo ya kile ambacho wamekifanya. Sasa aina za migogoro ambayo zinaweza ikatokea, hii ni eneo jingine ambalo nataka niwapitishe. Katika kutokana na uzoefu, migogoro inayotokea katika vyama vya ushirika mara kwa mara ni kama ifuatavyo. Kuna mgogoro kati ya mwanachama na mwanachama mwingine. Si ipo, mnaielewa, si ndio? Mwanachama ana mgogoro na mwanachama mwingine. Tuko pamoja eh? Au kuna mgogoro kati ya chama cha ushirika na mwanachama. Kaleta mazao yake, pesa aliyopata haiendani na mazao aliyoleta.
Au stakabadhi yake ya mazao imeandikwa kitu kingine, lakini yeye anadai kitu kingine. Kuta mmoja Mtwara amechakachua, yaani ile hati yake aliyokuja nayo sio alitoa wapi, ina kilo nyingi kuliko carbon iliyoko kwenye kitabu. Sasa hapo sijui unataka umwamini yupi? Huyu aliyeshika original iliyoandikwa kwa kalamu au ile iliyoonekana kwenye carbon? Ipi inaweza kuwa sahihi zaidi? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo ipo mizozo ya namna hiyo pia. Na mara nyingi ni watu wanao take advantage ya udhaifu ambao wameuona tayari. Kuna migogoro kati ya chama cha ushirika kimoja na chama cha ushirika kingine pia. Tunagombania vitu, si ndio? Nikuta mahali kuna chama kilikuwa kilianza kikawa kikubwa tu, baadaye anaanza, unajua hiki chama kwa nini makao makuu yako kijiji fulani hakiko kijiji kingine. Wakavutana vutana pale, wakaamua ngoja tupige pasu kwa pasu. Sasa kuna mali zingine hazihamishiki, si ndio? Mali kisha umeshajenga ofisi mahali fulani, si ambao tumeomba tujigawe kule hatuna ofisi, si ndio? Sasa tunaanza kuvutana, inakuwaje? Chama A na chama B wanagombania mali. Kwa hiyo kuna mgogoro ambao unatoka chama kimoja na chama kingine. Lakini kuna mgogoro kati ya chama cha ushirika, watendaji na mwanachama. Yaani tunakuwa na timu moja ya sisi ambao tuko ndani na hao ambao wako nje. Kuna mgogoro pia kati ya chama cha ushirika na wadau wengine wa ushirika. Unaweza kukuta sasa chama cha ushirika kinagombana na bodi, chama cha ushirika kinagombana na mkaguzi, chama cha ushirika kinagombana sio na mfadhili na nani, mabenki na kadhalika. Migongano hivyo pia ipo. Lakini ipo migogoro pia kati ya chama cha ushirika na wataalamu, chama cha ushirika na maafisa ushirika, chama cha ushirika na mamlaka inayosimamia ushirika. Tumeambiwa jana kuna chama kiko kusini huko, wana miaka sio mingapi hawajafanya uchaguzi kwa sababu wanagomea taratibu za uchaguzi. Sasa wakati mwingine wanasema mrajisi ni mpole, lakini ingekuwa mimi ndio mrajisi au nishawafutilia mbali. Sababu sasa kama huna utii kwa mamlaka, si ndio? Unataka kitu gani? Wameshatuma pale wataalamu zaidi ya mara 6, lakini kila wanaokwenda wakifika pale wanakutana na kigingi fulani cha kimsimamo ambacho kimewekwa. Na kuna mahali nilikuta pia ni kusini huko huko, kuna vyama vya siasa pale vimesimama katikati. Kuna vyama viwili pale ambao almost wanachama wote wako nusu kwa nusu. Huwezi kupata kiongozi kutoka upande wowote kwa sababu upande mwingine utafanya nini? Utakataa. Kwa hiyo kuna migogoro inayotokana pia kati ya chama na sisi wataalamu, maafisa, wakati mwingine na mamlaka inayosimamia ushirika. Hii yote ni migogoro. Nyinyi mna uzoefu zaidi, mnaweza mkaongeza aina nyingine ya migogoro kutokana na maeneo yenu. Lakini migogoro ina athari gani? Migogoro ina athari gani? Labda ni swali ambalo kila mtu anaweza akajibu. Mahali ambapo pana mgongano, ambapo hakuna amani, tutegemee nini? Kwanza ni kushindwa kutekeleza majukumu kwa mujibu wa sheria na hatimaye kuwa sinzia na kufikia hatua ya kufutwa au kufilisiwa. Si ndio jamani? Mkisha kosa kuelewana, kila kitu kitakuwa hakitembei. Si ndio jamani? Mwisho wa siku tunapoteza mwelekeo, tunafilisiwa au tunakufa kifo cha kawaida. Lakini kama ni biashara inayofanywa na chama, lazima pia itayumba. Si ndio jamani? Biashara ikiyumba, basi mapato ya chama yanapungua, utoaji huduma kwa wanachama unashuka, matokeo yake imani ya wanachama inapotea, na kwa hiyo tunajikuta chama hakipo au kipo lakini hakina maana kwa mtu yoyote. Lakini tuangalie pia taswira mbaya ya ushirika inavyochangia kupungua kwa kasi ya kujiunga na chama cha ushirika pamoja na kupungua kwa idadi ya wanachama ambayo mara nyingi inapelekea chama kukosa idadi sahihi ya wanachama na hivyo tunafutwa. Mimi nawauliza watu wa AMCOS, hivi tukiacha kubebwa na serikali tukasema tuingie kwenye soko huru, tupambane sokoni, tutafanya biashara au tutajikuta tumekimbia? Kwa sababu tupende tusipende, sheria iliyopo katika mazao inatufeva kwa kiasi kikubwa. Kwamba mtu kuna mwingine kaingia kwenye AMCOS kwa sababu tu hana namna nyingine ya kuweza kuuza zao lake, si ndio? Tujitahidi basi tuwafanye hawa wanachama ile sura ambayo imekuwepo nyuma, majina mabaya yaliyokuwepo nyuma, mengi yametokana na migogoro kutofanyiwa kazi, si ndio jamani? Taswira mbaya ambayo mtu ameiona mahali pengine.
Asikutane nayo. Mimi kuna mahali ukienda ukijitambulisha mimi ni afisa ushirika, wanakuuliza kwani ushirika bado upo? Sio kama mnanielewa eh? Kuna watendaji wenu wakutana na wenzao waliofanya kazi katika ofisi zingine, alafu yeye akajitambulisha mimi nafanya kazi kwenye chama fulani cha ushirika. Anaambia wewe ulikosa kazi mahali pengine popote? Mnanielewa jamani? Hii inatokana na taswira. Taswira ni muonekano, ni jinsi ambavyo mtu mwingine anavyokuona wewe, si ndio? Tujitahidi tuboreshe, tuondoe makando kando kusudi hii taswira tulio nayo iweze kukaa vizuri. Wasikize hata viongozi wa serikali wanaanza kuzungumza kwamba sasa hivi ushirika unaelekea kuzuri. Hiyo kauli maana yake ni nini? Tunakotoka tulikuwa nini? Kubaya. Kwa hiyo tujitahidi tusipoteze hiyo. Lakini kupotea kwa rasilimali mbalimbali za chama ikiwemo muda pamoja na mali za chama itapelekea chama kufutwa na hatimaye kufilisiwa. Yaani kama nyie mnagombana, si ndio? Mtu anapita na mali nyie hamjui, si ndio? Sasa tusipoteze rasilimali za chama ambazo tunazihitaji sana kuwahudumia watu kwa sababu ya kuendekeza migongano. Lakini kupoteza mahusiano kati ya chama na wadau mbalimbali. Hakuna kitu kizuri kwenye biashara kama network, si ndio? Ukiona mtu ulikuwa unafanya naye biashara alafu sasa hapokei simu yako, ujue kuna kitu kimefanya nini? Kimeharibika, si ndio jamani? Kuna wakati ulikuwa ukienda benki alafu unajitambulisha umetoka kwenye chama cha ushirika, unaweza kujikuta umekalishwa kwenye benchi hapo, unasubiri mtu akuhudumia na hatokei. Kwa sababu tu hawa jamaa ni wasumbufu, wewe mwambie akae kwanza hapo. Haamini kama kuna biashara yoyote, si ndio? Lakini sasa hivi unaona bankers wanakuja wao wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kukiangalia. Tunawezaje sasa kutatua migogoro? Tunawezaje kutatua migogoro? Kanuni ya 83 ya kanuni za vyama vya ushirika za mwaka 2015 inatoa utaratibu wa kushughulikia migogoro mbalimbali inayojitokeza kwenye vyama vya ushirika. Kwa hiyo inatamka kwamba mgogoro wote kwenye chama cha ushirika utasuluhishwa kwa njia tatu: mazungumzo, majadiliano na makubaliano. Hiyo ndio hatua ya mwanzo kabisa, kabla hatujakimbilia kwa mtu mwingine yoyote, si ndio jamani? Una changamoto yako kwenye chama, njoo tuzungumze. Katika kuzungumza tutajadiliana tatizo lako nini, muonekano wetu sisi ni upi, alafu tupate maridhiano ya nini tunatoka nacho baada ya hapo. Lakini sasa ikitokea kwamba hatua hiyo pengine haikuzaa matokeo, ndio tunakwenda kwenye mtizamo wa kukata rufaa, si ndio jamani? Sasa rufaa zinaanzia kwenye vyombo vya ndani. Mwanachama anakata rufaa kwenye kamati, kamati haikushughulika sawa sawa, atapeleka rufaa yake kwenye bodi, bodi haijamridhisha, atakwenda kwenye mkutano mkuu, hajaridhika kwenye mkutano mkuu, atakwenda kwa mrajisi, si ndio jamani? Tunaelewana? Ukitoka kwa mrajisi, kama ni mgogoro wa masuala ambayo yanahusu utawala, governance, si ndio? Swala litaenda kwa waziri mwenye dhamana, na uamuzi wa waziri mwenye dhamana ndio utakuwa uamuzi wa nini? Wa mwisho, si ndio jamani? Lakini kama ni swala linalohusu biashara, litakwenda kwenye mamlaka husika. Sasa taratibu zipi tuzifuate tuweze kutatua migogoro? Katika kushughulikia migogoro na malalamiko, ni muhimu kwanza kuwa na kumbukumbu ya migogoro inayojitokeza, na hivyo kuwa na umuhimu wa kuandika migogoro inayojitokeza ndani ya chama cha ushirika, na hivyo tunapaswa kuwa na madaftari, daftari la usajili wa migogoro. Yaani mtu anaposema kwamba hii swala tumelishughulikia sana, si ndio? Tuone tulianza kulishughulikia lini. Kwa hiyo mgogoro unapokuja tuna usajili. Huu ni mgogoro kati ya fulani na fulani. Kwa hiyo daftari letu la migogoro litaonyesha vitu vifuatavyo: tarehe ambapo mgogoro umepokelewa, si ndio? Mgogoro wetu umepokelewa lini? Lakini pili itaonyesha jina na sahihi ya muwasilishaji wa mgogoro. Nani aliyewasilisha huo mgogoro? Ni yeye binafsi au ni kwa niaba ya watu wengine? Lakini maelezo ya mgogoro, mgogoro wenyewe unahusu nini? Lakini cha nne, wahusika na mgogoro, nani wanaohusika na huu mgogoro? Lakini cha tano, hatua ambazo zimeshafanyika kutafuta suluhu ya pamoja. Lakini ni muhimu pia pande hizi ambazo zinasajiliwa kwenye daftari zikatia saini kwenye kitabu hiki kuonyesha kwamba kile kilichoandikwa wanakitambua.
Na sisi sasa hivi kama imepungua pungua, lakini kuna wakati ilikuwa mpaka inazungumzwa bungeni mpaka mtu unashtuka kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo turegister hii migogoro ndio kitu cha kwanza tuweze kutambua kipo. Sasa kwenye unapofika baada ya kuwa tumeregister, jambo moja kubwa la kushika hapa ni kwamba bodi ndio inayowajibika kwa migogoro yote inayojitokeza ndani ya chama. Bodi ndio inayowajibika kwa migogoro yote inayojitokeza ndani ya chama. Kwa hiyo tunategemea bodi ndio iwe kitu cha kwanza kuchukua hatua kwenye migogoro ambayo inatokea kwenye chama. Sasa mimi nataja bodi, lakini kuna mtu atataja mwenyekiti. Mmenielewa jamani? Narudia tena, bodi na sio mtu fulani ndani ya bodi au ndani ya utendaji. Mtu anakuja na swala lake, mtu anaambiwa swala lako analishughulikia fulani. Haijakaa sawa. Kwa mgogoro ndani ya chama cha ushirika utatatuliwa kwa kuanza na mazungumzo kama ambavyo nilitaja. Kwa hiyo bodi itapaswa kuunda kila inapojitokeza mgogoro fulani. Mwongozo unasema bodi inapaswa kuunda kamati maalum ya kushughulikia mgogoro huo. Sasa nikitaja kamati, wengine mnawaza twende tukaanzishe kamati ya migogoro. Kama hakuna mgogoro, hatuna haja ya kuwa na kamati. Sio kama mnanielewa eh? Kamati inaundwa pale tu unapokuwa imejitokeza mgogoro. Kwa hiyo kamati inakuwa inashughulikia huo mgogoro, ukiisha na hiyo kamati shughuli zake zimeisha, inafunga mlango. Sasa hii kamati inapaswa kuwa na wajumbe wasiopungua watatu, lakini katika hawa watatu inashauriwa angalau mjumbe mmoja awe ni mjumbe wa bodi. Mmoja kati ya watatu awe mjumbe wa bodi, lakini pia tunapewa angalizo kwamba wale ambao wanatajwa kama sehemu ya mgogoro wasiwe sehemu ya wajumbe wa hii kamati, si ndio jamani? Kuepusha mgongano, si ndio? Kwa hiyo wajumbe wengine wawili watatoka miongoni mwa wanachama. Mwangalie nyinyi kama bodi, wanachama wetu gani wana busara ya kutosha kuweza kukaa kumsikiliza mtu. Sio ukachagua wajumbe wa kamati ambao badala ya kumsikiliza mtu wanaenda kumfokea mlalamikaji. Maana unaenda afu watu badala ya kusikiliza wanakufokea, wewe naye vipi? Mambo madogo madogo hayo unayaleta. Watu wa hivyo tuwape majukumu mengine. Tukitaka kukamata watu kwa ajili ya kuja kwenye mikutano tutume watu wa hivyo, lakini kusuluhisha migogoro inahitaji watu wenye busara ya kutosha. Kuna msisitizo pia kwamba tuunde kamati kutegemea na nature ya mgogoro wenyewe. Kwa mfano, una mgogoro ambao unahusu zao. Mgogoro unaohusu zao ni vizuri kamati ikawa na watu ambao wanaelewa vizuri kuhusu zao. Si ndio jamani? Usimweke mtu ambaye hajui kitu. Mtu anajua samaki alafu unamwambia asuluhishe mgogoro wa kahawa. Atatoka na kitu hapo. Tuangalie kamati iundwe kulingana na aina ya mgogoro au malalamiko ambayo kamati inapaswa kushughulikia. Kwa endapo mgogoro utahusisha wajumbe wa bodi, usuluhishi utapaswa kuhusisha afisa ushirika katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa kama ni issue ambayo inahusu wajumbe wa bodi, viongozi, watendaji, hebu tuongeze nguvu ya hiyo kamati kwa kumshirikisha afisa wa eneo husika. Anaweza kuwa afisa ushirika, anaweza kuwa afisa kilimo, anaweza kuwa afisa yeyote ambaye ana maslahi katika mgogoro, ambaye ana mamlaka katika mgogoro unaozungumzwa. Lakini kwa sababu tunazungumza vyama vya ushirika, hakikisheni migogoro inayohusu viongozi, maafisa wetu wanakuwa na taarifa nayo. Kwa mgogoro ndani ya chama utashughulikiwa ndani ya muda usiozidi siku 7. Mwongozo huu uliotolewa na mrajisi unatuambia tuhakikishe migogoro ndani yetu kabla haujatoka kwenda sehemu nyingine uwe umefanyiwa kazi ndani ya siku 7. Kusudi kama tumefanikiwa kuumaliza uwe umeisha, lakini kama tumeshindwa kuutatua na kwenda ngazi nyingine, basi tuhakikishe baada ya siku 7 tumruhusu mtu aende kwenye ngazi nyingine, kwamba kwenye ngazi yetu sisi tumefanya nini? Tumeshindwa kumaliza huo mgogoro. Tusiukalie mgogoro, kwa sababu ukiukalia mgogoro mmoja unaweza ukazalisha mgogoro mwingine au ukakurupusha na wengine ambao walikuwa hawajaamua kuwa wazi, si ndio jamani? Tutumie muda mfupi kadri inavyowezekana kushughulikia mgogoro huo katika ngazi ya chama. Sasa ikiwa kamati itashindwa kusuluhisha mgogoro huo, itapaswa kumhusisha afisa ushirika katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuupeleka mgogoro huo katika ngazi nyingine. Kwa hiyo kuna zile ngazi nilizitaja, si ndio? Kwa hiyo tutumie muda mfupi kadri inavyowezekana kusudi tuweze kusonga mbele bila kuzalisha migogoro na malalamiko zaidi.
Sasa kuna miiko na mipaka ya kushughulikia migogoro katika vyama vya ushirika, ndio ambayo nataka kuizungumza kwa ufupi hapa, na pengine ndio niko mwishoni mwishoni namalizia, na watu naona wanapiga miayo sasa, sijui kahawa kule nyuma imeisha au ni wamechoka hii sauti, sina uhakika. Lakini unaposhughulikia migogoro, jitahidi kutokuwa na mgongano wa maslahi au kuwa sehemu ya mgogoro unaoshughulikia au kutuhumiwa na upande mmoja wapo kuwa na maslahi na mgogoro huo. Huwezi ukawa na mgogoro na mwanachama ambaye katika kamati ya usuluhishi mwanafamilia wake yumo. Yaani hata kama una busara kiasi gani, akili ya mtu mlalamikaji itagoma, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi, wewe ukiingizwa kwenye kamati na ukaona watu walioko kwenye mzozo ule wanakuhusu, tafadhali sema mapema kwamba naomba katika hili nisiwemo, kwa sababu mmoja wa wanaohusika katika mgogoro huu tuna uhusiano wa karibu, ama ni marafiki, ama ni ndugu, au ni nini, au hata kama ni mahusiano ya kibiashara. Lakini pili, kutopendelea upande wote wa mgogoro kati ya pande zinazohusika na mgogoro husika. Unajua kuna wakati unaweza ukaingia kwenye kamati na ukaona kabisa huyu bwana japokuwa analalamika lakini yeye ndio tatizo. Usifikie conclusion hiyo mpaka kwanza umemsikiliza na umeridhika kwamba kweli huyu bwana ni tatizo. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamzoea kuwa ni chanzo cha matatizo, lakini kwenye hilo anaweza asiwe chanzo cha tatizo. Kwa mpe nafasi, usipendelee. Lakini kutenda haki kwa kutopokea au kutoa rushwa kwa wahusika wa mgogoro au mtu yeyote mwenye maslahi na mgogoro huo. Rushwa ni adui wa haki. Sasa kurudia hilo, tumezungumza hapa jana, tulikuwa na mtaalamu kabisa. Lakini unapokuwa kwenye kamati au sehemu ya kusuluhisha mgogoro, usitumie lugha ya vitisho au isiyo na staha wakati wa kusikiliza maelekezo ya pande husika za mgogoro. Kuna mtu alienda kulalamika mahali, alafu akafika pale kwa mama alikuwa analalamika, akamwambia sasa unalalamika kitu gani? Wewe si umeolewa tu. Lakini hoja yake sio ya yeye kuolewa, hoja yake ni haki za watoto, si ndio? Kwa lazima tumsikilize mtu bila kutumia lugha za ukali, lugha ambazo hazina staha za kumtweza mtu. Kutweza ni kumshusha hadhi, si ndio? Maana yake mwingine ukishaanza hivyo unakuwa umemkata uwezo wa kuzungumza. Lakini kutofanya jambo au shughuli yoyote kinyume cha sheria ya vyama vya ushirika na sheria za nchi, kanuni na taratibu za ushirika. Unajua kuna vitu watu wanafanya alafu inaonyesha kabisa hapa kuna mazingira hayako sawa. Kamati anataka kukaa ifanye kikao chao, alafu mmoja walio katika malalamiko anawapa ofa ya kufanyia kikao chenu cha kamati kwenye hoteli ambayo yeye anaigharimia. Sio kama mnanielewa eh? Hapa ofisini bana tumebanana sana. Kwa nini tusiende kufanyia pale kwangu? Huyo yote atakayeshindwa katika huo mgogoro ambaye sio aliyetoa ofa lazima atasema kuna mazingira hapa yanayoonyesha viashiria ambavyo sio sawa. Muda wote kama mjumbe wa kamati, simamia sheria, jua sheria inasema nini, sheria nyingine za nchi zinasema nini, kanuni na taratibu nyingine za ushirika. Naomba nifanye hitimisho sasa kwa kusema yafuatayo. Katika kuhakikisha kuwa tunakuwa na vyama vya ushirika imara, vyama vya ushirika vyenye uendelevu na vyenye kukidhi mahitaji ya wanachama na jamii kwa ujumla, lazima kuwepo na uongozi thabiti, watendaji waadilifu na wanachama wanaoheshimu na kufuata masharti ya chama, kanuni na sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na sheria nyingine zozote za nchi. Mkiwa na chama ambacho watu hawafuati sheria, maana mimi wanasema shida wakati mwingine ukiwaangalia viongozi unaweza ukawalaumu, lakini ukikutana na wanachama ndio unajua kumbe hawa wana nafuu kuliko hata wanachama. Inawezekana hao nao walaumu kwamba hawana nidhamu, hawa ndio krimu ya watu wenye nidhamu katika hilo kundi, si ndio? Utegemei kupata kitu kizuri kutoka kwenye kitu kibaya, si ndio? Na sisi tunasema siku zote ushirika ni mkusanyiko wa watu makini, si ndio? Ule umakini ni pamoja na kujitambua. Mwanachama ajitambue ni nani, shughuli zake nini, haki yake nini, wajibu wake ni nini. Na kiongozi hivyo hivyo na mtendaji hivyo hivyo. Tukisimama katika misingi ya taratibu zetu, mambo yetu yataenda sawa sawa. Nikiishia hapo, kuna mtu atanuna? Nani ameelewa nilichokizungumza? Nani anafikiri nastahili kupongezwa? Nimeuliza tu. Kwa sababu siwezi kuambia nyie mnipongeze, siwezi.
Taratibu zinakataa, na sijui nani atawaambia nyie mnipongeze mimi. Sijajua bado. Nani aseme hilo? Anyway, kabla ya kusema hilo, kama kuna mtu ana swali. Swali, maoni, ushauri, mapendekezo, malalamiko, vyote havipo. Haya, basi mwenye pongezi naye hayupo. Du. Sasa mkigonga hivyo mimi niende wapi? Na mimi ndio moderator hapa. Basi mimi naacha mgonge mkichoka. Maana sina pa kwenda, mimi ndio natakiwa nitoe utaratibu wa kifuatacho, si ndio jamani? Basi niombe tusimame.